Ambapo klabu ya BDF ya Botswana imesema inataka kuichabanga Yanga mabao 2-1 katika mchezo wao wa kesho wa kombe la shirikisho barani Afrika ili kurahisisha mechi yao ya marudiano wiki mbili baadaye. BDF wamesema wanaifahamu Yanga kuwa ni klabu kongwe Afrika, lakini wamepania kuiangamiza kwani timu yao inaundwa na nyota wengi wa nchini Botswana, hivyo watashambulia kwa kasi huku wakijilinda kwa hali ya juu. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Tanzania imezidi kuporomoka viwango vya soka duniani kwa mujibu wa ripoti mpya ya FIFA iliyotolewa Alhamisi hii. Hali hiyo inazifanya timu nyingi kuidharau Tanzania na vilabu vyake. Ndio maana kocha wa BDF anatamba na kujiamini kuibuka na ushindi mbele ya Yanga.
It's a norm that when you visit people in their turf, to adopt a defensive approach.
Tunafahamu Yanga ni timu kongwe Afrika na ina uzoefu mkubwa kwa muda fulani, walikuwa mabingwa wa CECAFA.
But as we are coming with a different approach, we want to take the game to Young Africans.
Tumejiandaa vyema, tumeleta wachezaji wenye hadhi kimataifa, wachezaji wengi wanaocheza timu za taifa ya Botswana.
We are coming with an offensive approach because our intention is to get one or two goals away so that we make our job easier in the second leg.
Tumewachukua kuimarisha kikosi chetu. Tutacheza mchezo wa kushambulia.
Hatuwezi kuwadharau wapinzani wetu, hasa baada ya kupanga kutushambulia, amesema kocha wa Yanga.
No predict, you understand? And we will never underrate an opponent, but you have to respect an opponent. And tomorrow it will be a tough match. You play against a military team.
Kwenye mpira huwezi kutabiri wala kuwadharau, na tunaheshimu.
We know, prepare very well.
Utakuwa ni mchezo mgumu, na kocha wao amesema anataka kushambulia, hivyo lazima tujilinde na kushambulia kwa wakati mmoja, kwa sababu lazima tushinde nyumbani.
And I know also that the coach said it already. He comes to attack, but they are the underdog. And in that way, that maybe he want also to take the pressure a bit away from his team. That they, when they come here, when they lose, is.
Mashabiki wanasemaje juu ya mchezo huo?
Wacheze kwa tahadhari kubwa, wasiweze kuruhusu magoli. Wajitahidi sana kufanya counter attack kuliko kuamini kushambulia kwa nguvu, kwa sababu unaposhambulia kwa nguvu kidogo kuna mianya unakuwa unaiacha. Na wenzetu wanaweza wakapata goli la away. Goli la away siku zote linakuwa lina madhara makubwa sana.
Pamoja na benchi la ufundi litambue kwamba mechi ile ni muhimu kwa ajili ya ni mechi ya kwanza ambayo wanacheza nyumbani. Kwa hiyo ushindi ni muhimu kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri dhidi ya mchezo utakaochezwa ugenini.
Wakati Yanga ikishuka dimbani Jumamosi hii, Azam wao wana kibarua kizito Jumapili dhidi ya El Merreikh ya Sudani Kaskazini, wakati Polisi Zanzibar nayo itaumana na FC Monana ya Gabon na KMKM itakumbana na Al Ahly ya Sudan Kaskazini. Mungu zibariki timu za Tanzania. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.